Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu. Mola yaseba, tuitikie wote mu Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Mungu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu TV ni leo, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma, ni muhimu sana ili uweze kufahamu chanzo changu kuwa kama hivi unavyoniona nahubiri. Ni vizuri sana kufuatilia vipindi vya nyuma na kushauri, kama ikikupendeza, ni vyema kufuatilia kipindi cha mwanzo kabisa ili ujue mtiririko wa haya mafunuo na mahubiri haya yanalenga nini. Leo nitazungumzia nguzo tatu muhimu ambazo binadamu anatakiwa awe nazo ili apate kuurithi ufalme wa Mungu. Na nguzo hizo ikitokea moja wapo ikakosekana nguzo moja, sio rahisi kuurithi ufalme wa Mungu. Kwanza nguzo hizo nitazitaja kama introduction. Nguzo ya kwanza ni ufahamu wa neno la Mungu. Nguzo ya pili, uchumi wa mtu. Nguzo ya tatu, upendo wa kimungu. Nikianza na nguzo ya kwanza kabisa ambayo ndiyo nguzo mama, ndiyo inayozizaa nguzo hizi mbili zote, uchumi wa mtu, upendo wa kimungu. Ufahamu wa neno la Mungu. Hii nguzo ndiyo mama ambayo inahusu elimu ya kimungu. Elimu ya kimungu ikoje? Mistari moja mstari wa 7 inasema kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Lakini pia Hosea sura ya 4 mstari wa 6a inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa yanayozungumziwa hapa sio civics wala uraia wala Kiswahili, ni neno la Mungu. Kikosa huduma ya neno la Mungu, fahamu lazima uangamizwe na shetani, na atakupeleka kama zombi, atakupeleka anakotaka kama gari bovu. Unaona, maana yake anaipiga hii nguzo shetani kwa namna ya kwamba anakufanya usione maana ya kusoma Biblia. Unaona, tukienda kwenye swala la uchumi, uchumi wa mtu, shetani anapiga sana uchumi wa mtu, maana anajua mtu atakapokuwa na pesa, atakuwa na mali, atakuwa na kila namna, unaweza ukamtumikia Mungu vizuri na utakuwa hauna malalamiko. Unajua sasa hivi watu wanaoongoza kulalamika ni wale maskini, wanalalamika sana, inafikia mahala wanamkufuru Mungu. Hebu tuangalie hiki kitu tuone kana kwamba hiki ni kweli. Angalia maisha ya Ayubu. Ayubu alikuwa ni tajiri, na safari ya kupiga uchumi wa watumishi wa Mungu shetani ilianzia hapo. Ayubu alipigwa, akamaliziwa mali zake zote mpaka na familia yake ikapigwa. Isitoshe na yeye akaugua. Unaona? Yesu alisema kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, mengine mtapewa kwa ziada. Mathayo sura ya 6 mstari wa 33. Maana yake unapomtii Mungu, kufuata mafahamu, kujua ufahamu wake, mengine yanakuja. Mnaona? Yesu alisema hivyo kwa maana anajua kwamba utajiri wote unatoka kwa Mungu. Unaona, utajiri wote uko kwa Mungu. Unapataje haya? Unapata kutoka kitabu cha Hagai sura ya 2 mstari wa 8 inasema kwamba fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Kumbe fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ya Mungu. Lakini utajuaje haya bila kusoma Biblia? Utaenda kwa mganga wa kienyeji. Mungu anasema Tumtii ili atubariki mjini, atubariki shambani. Tunapata wapi uhakika huu? Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 2 hadi wa 3 inasema kama ifuatavyo: na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Umeona? Lakini mstari wa 3 ukasemaje? Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Kumbe ukimtafuta Mungu kwa juhudi, utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Utabarikiwaje kama usomi neno la Mungu? Utaenda kwa mganga wa kienyeji na kufanya ndagu. Wewe mtii Mungu akubariki mjomba. Mtii Mungu akubariki babangu. Mtii Mungu akubariki kijana wangu. Mtii Mungu akubariki kijana mwenzangu. Mtii Mungu akubariki kila namna, utaona baraka. Na utamtiije Mungu bila kusoma Biblia? Lazima ufahamu, ukae kwanza. Unaona? Nguzo ya tatu, upendo. Upendo wa kimungu. Jamani, upendo wa kimungu ni nguzo kubwa, ni ya wachache. Wapo ambao wanakosa utajiri, wanakosa ufahamu wa Mungu, lakini anakuwa na upendo, anakuwa amepiga vyote, lakini ni kwa wateule. Mimi na wewe bila huruma ya Mungu huwezi ukaishi upendo huu bila kuwa na ufahamu, maana Biblia ndio inaelekeza uwe na upendo. Tuangalie hiki tuone. Shetani hataki watu wapendane, ndiyo maana kuna vita hapa na pale. Hata Israeli tunaona vita. Shetani yeye ni wa vita, alianzia mbinguni. Unaona, mbinguni ilipigwa vita, akakosa mahali, akatupwa duniani. Kwa hiyo akaja tena akaanzisha vita. Unaona, upendo, Mungu ni wa upendo. Unaona, ukisoma Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 hadi wa 10 inaeleza vita ilianzia mbinguni ikapigwa. Amri jeshi mkuu wa Mungu ambaye ni Mikaeli mkuu akashinda, shetani akatupwa duniani. Unaona? Kwa hiyo yule ni wa vita. Lakini neno la Mungu linasemaje? Tuone Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 20 inasemaje? Mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo. Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumwona. Ni kweli. Wewe unaweza ukajiita unampenda Mungu, ndio. Kuna wengine wanajiita Wakristo, unampenda Kristo, ndio, lakini huna upendo, unamsema vibaya mwenzako, unatamani afe ukale ubwabwa kwake. Una pesa, ndio, unatamani mtu utoe nyama kwenye msiba, utoe pesa ya mchele kwenye msiba, lakini huyo huyo mtu alikuja kwako kuomba msaada umpe akapate matibabu, hukumpa upendo. Unaona? Hivyo nguzo hizo tatu ni lazima uwe nazo ili iwe rahisi kuurithi ufalme wa Mungu. Ikikosekana nguzo moja tu ni kazi mpaka neema ya Mungu, jamani. Ngoja tudhibitishe hili kujua kwamba hizi nguzo ni muhimu jamani. Ni muhimu. Tunaweza tukapata habari kutoka kitabu cha Mathayo sura ya 19 mstari wa 16 hadi wa 26. Sitasoma, nitasimulia. Jamani, nitasimulia kama ifuatavyo. Ilitokea kijana mmoja tajiri akamwendea Yesu akamwambia, Mwalimu, nifanye nini ili nipate kuurithi ufalme wa Mungu? Yesu akamwambia kwamba shika amri za Mungu, usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Kijana kwa kujidai akasema, hayo yote nimeyashika toka niko mdogo. Maana yule kijana amekulia katika misingi ya dini, amekulia kwenye familia ya kidini, akaongea kwa kujihami. Lakini Yesu kwa sababu alikuwa ni Mungu pamoja nasi, akawa anajua huyo kijana alikuwa na pesa, alikuwa ni tajiri. Akamwambiaje? Sasa umebakiza jambo moja. Akamwambia kwamba nenda ukauze mali zako zote uwape masikini kisha unifuate. Niambie kilichotokea. Kijana aliondoka bila kuaga. Umeona? Sasa nataka nitufahamu jambo moja. Nimewambia ni nguzo tatu. Inatakiwa uwe na ufahamu wa maarifa. Kijana yule alikuwa na ufahamu wa maarifa, ndio maana alisema kwamba hayo mambo nimeyashika tangu niko kijana. Sawa, alikuwa na utajiri uchumi. Alikuwa na utajiri uchumi, nguzo ya pili. Lakini alifeli nguzo hii ya upendo.
Alishindwa kwenda kuuza mali zake kuwagawia maskini kisha mfate Yesu ili wakatawale pamoja na Yesu katika maisha ya ulimwengu mpya ujao. Unaona, nguzo moja imekosekana. Ndiyo maana nakwambia nguzo tatu zinatakiwa zitembee zote. Sawa? Lakini tuangalie kudhibitisha hiki. Mfalme Yesu mwenyewe alikuwa na nguzo zote hizi. Tuangalie, tuone. Neno la Mungu linasema kweli tu. Sikiliza tuone. Yesu alikuwa na ufahamu. Yesu alikuwa na ufahamu kwa sababu yeye alikuwa ni nuru na ni neno. Tuone ufahamu wake ulikuwa wapi. Yesu alipokamatwa, alipoenda nyikani kufunga siku 40, alijaribiwa na Ibilisi. Alipokaribia kumaliza mfungo wake, lakini alimshinda Ibilisi kwa neno. Maana yake alikuwa na ufahamu. Nguzo moja hiyo alikuwa nayo. Tunaipata wapi? Soma Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 11. Haya maneno yako pale. Kama unayo nifuatilie, lakini kama hauna basi. Alimshinda kwa neno. Unaona? Nguzo ya pili, nguzo ya uchumi. Nguzo ya uchumi, Yesu ni tajiri na alikuwa tajiri. Ndiyo maana tunamuomba Yesu kila kitu kupitia kwake, ni tajiri. Lakini haya utayajuaje kama ni tajiri? Ukienda kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 16 inasema Yesu ameumba vitu vyote akishirikiana na Mungu. Kwa ajili yake vitu vyote viko chini yake. Ndiyo maana tumeruhusiwa tuombe kupitia kwa Yesu. Maana yake Yesu alikuwa ni mtajiri, hata sasa ni tajiri. Nguzo ya pili hiyo. Tuende nguzo ya tatu tufahamu. Maana yake Yesu alikuwa amekizi viwango. Unaona? Yesu alikuwa na upendo na ana upendo mpaka sasa hivi anatupenda. Na alichovunja rekodi jamani, alikuwa ni tajiri, alikuwa na ufahamu, alienda msalabani akafa kwa ajili ya rafiki. Akafa msalabani. Kijana alifeli kuuza mali zake, tumeona kule, kwa sababu ya kuwagawia maskini. Lakini Yesu sio mali tu, alitoa uhai wake kwa ajili ya rafiki. Unajua Yesu sisi sio ndugu yetu, ni rafiki kwa sababu amezaliwa katika ulimwengu wa roho. Hakuna baba na mama walijamiana akapatikana, ndio maana alituita rafiki. Unaona? Kwa hiyo hiyo unaweza ukaipata kutoka kitabu cha Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14 na wa 15. Alikufa msalabani kwa ajili yetu. Jamani, naweza nikatoa story fupi. Mimi hapa nina marafiki, ndio, lakini pia nina uchumi, nina nyumba, nina gari, labda nina pikipiki. Ni rahisi sana mimi kuuza nyumba kwa ajili ya kumsaidia mama yangu, mtoto wangu, mke wangu na watu wengine ambao ni wa damu. Lakini sio rahisi mpaka nguvu ya Mungu kutoa kitu changu kwa ajili ya mtu baki ambaye sina ukoo naye. Unaona? Yesu alitoa uhai kwa ajili yangu mimi na wewe tupate kuokolewa. Pale tulipofarakana na Mungu, bustani ya Edeni, Yesu amekuja kutulipia. Jamani, unajua ni rahisi kujitoa kufa kwa ajili ya ndugu yako, mtoto wako au mama yako, lakini kwa rafiki jamani, ni jambo jingine, ni jambo jingine. Ndiyo maana nasema Yesu alikuwa na nguzo tatu na zote zilikuwa zimefiti. Unaona? Ndiyo maana akaitwa mfalme. Unaona, hizo nguzo zinatakiwa zitembee zote kwa pamoja. Ikikosekana tu moja ni changamoto, ndugu yangu. Ndiyo maana tunashauriwa uzitafute nguzo. Sio dhambi kutafuta pesa, sio dhambi, lakini sio dhambi kutafuta ufahamu. Na ufahamu ndio master ya kila kitu. Utajua Mungu kimtii atakubariki, utabarikiwa kijijini na mashambani. Ndugu yangu, nakusihi sana, nyakati hizi ambazo zimetabiriwa, nyakati za mwisho, injili ya Yesu itahubiriwa kila taifa, kila mahali itahubiriwa. Ndio unyakuo utakapokuja. Tuende kwa Mungu, tukatubu, tumtafute Mungu kwa kusoma neno na kushika amri zake. Utabarikiwa, utabarikiwa, utaona baraka, utaziona baraka. Nakushukuru sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana. Usisite kusubscribe, ni vizuri sana kwa sababu hapo unaonyesha tena kumkiri Mungu kwa kuonyesha kitendo. Kuview sawa, lakini hata shetani na mapepo yana viewers, lakini unapoonyesha kusabu, maanake pale umeonyesha kukiri ushuhuda huu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amin.